Maana ya tume ni kuweka vitu vyote wazi, yaani kufungua milango yote ya nyumba nzima na kuruhusu mwanga uingie palipokuwa na giza. Sasa tume hii haijafanya hivi kabisa. Sana sana, yani kitu kilichoharibu ni pale iposemwa, yani ripoti ni ya rais tu, yani isisomwe na mtu mwingine, isikaguliwe na wataalamu wengine. Kwa sababu gani? Ina siri gani imefichwa ndani? Yani hakuna kitu nachotaka kama amani, unaona. Na Mheshimiwa Rais akaongea vizuri sana, alisema amani ni rahisi kubomoka lakini ni ngumu kurejea. Na ametumia neno tunu la amani, na hakuna nachotaka kuona Tanzania imerudi katika hali ya zamani, hali ya amani, unaona. Lakini kwa muundo huu ni ngumu sana, maanake tumeona kwamba lawama huku lawama huku, hakuna hata kukiri kosa. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kusikia kuhusu maaskari walivyozidi madaraka yao. Maanake kitu kilichoshangaza dunia nzima ni ukatili wa maaskari. Sasa nilijua tume itatoa mapendekezo, uchunguzi ufanyike ili kujua kwa nini maaskari walipewa risasi za moto, nani katoa amri, unaona, kwa nini walikuwa wamebeba bunduki za vita AK-47 badala ya SMGs. Wale maaskari ambao hawakuvaa nguo za polisi wakina nani, unaona, traffic aliyekuwa na winda watu nyumbani kabisa, amependekezwa kuchukulia hatua gani? Tulichukua tunasubiri kwa hamu. Kosa zilifanyika pande zote, lakini pande moja wa serikali, yani wafanya kazi wa serikali walivuka, walizidi madaraka yao. Yani kupiga mtu risasi mgongoni anavyokimbia ni kinyume ya sheria za taifa na za kimataifa. Unaona, kupiga watu walivyozimia na kuendelea kuwapiga ni kinyume ya sheria. Sasa tulikuwa tunasubiri yani kwa hamu sana, yani tume itoe mapendekezo kwamba maaskari wachunguliwe. Mnaweza kulazimisha maridhiano au kununua maridhiano, lakini kwenye mioyo ya watu hamtaweza hata siku moja kama mnaendelea na muundo huu wa kutokubali kosa.